Gentlemen, na mjambo mandugu na madada, guess niko wapi? I am at Prayers Beyond Boundaries Ministries, where we'll be premiering our movie by the name Crazy Blackmail Season 2. Ai, na kuambia huku ndio mambo yanatendekea on 15th of December. Imagine tuna premiere hii Sunday. Hii Sunday ndio tunafanya hiyo premiere live. So kama hujachukua tiketi yako, ai, yaki, mimi naona ukiachwa nyuma. Kama hujachukua tiketi yako, you still have an opportunity. Just go to www.madfun.com. Chukua tiketi yako, alafu on Sunday 15th of December tupatane hapa Ngara at Prayers Beyond Boundaries Ministries hapa City Primary. And by the way, today I just want to give you direction that at least ujue pale hii location iko. So kama unatumia Thika Super Highway, which is just next to me. Kama unatumia Thika Super Highway, sema ushukishwe Ngara Fig Tree. Pitia flyover, City Primary iko tu hapo next, the other side. Pitia flyover, City Primary iko hapo next to Jamhuri High School. Na kama unatumia gari yako, kama unaendesha kagari kako, au ukishafika Pangani, wakinya ine mbero hiyo ni Kichina. Anyway, ukishafika hapo Pangani, branch right, ingia na Forest Road, kuja tu nayo kabisa, utafika pahali you are going to turn on your left, panda nayo kabisa mpaka upite Jamhuri High School, alafu City Primary iko tu hapo mbele kidogo. Ukifika hapo kwa gate, uliza Prayers Beyond Boundaries Ministries na utaweza kuelekezwa. So ladies and gentlemen, usikose, ni hii Sunday, hii Sunday tutakuwa hapa Ngara at Prayers Beyond Boundaries Ministries. Mzazi, kama hujanunulia mtoto ticket, na nasema umnunulie, mnunulie tu at least umlete show so that you can satisfy the desires of his or her heart. Sawa sawa, tupatane, tupatane, tupatane on 15th of December as I celebrate 5 years in the entertainment industry. Bye bye, see you when you see me.
Okay, what's wrong? Huh? You've just been staring at me for the last 3 minutes. You're not eating. Is everything okay?
Okay, nothing is wrong, ni venye nataka ukule juu mimi nasikia nikiwa nimeshiba.
Ai. Ati umeshiba.
Yeah, nimeshiba.
Umeshiba and you've just taken like 5 spoons. Eh?
Okay, najua ni muma vijiko 5, but babe, unajua ndivyo sitaki kukula nishibe sana ninone. Najua upendi wasichana wanono. Unajua I want to maintain my shape, my figure. Alafu unajua nikinona nitakuwa kanono kama kanguruwe. Na najua unapenda tusichana tu slim, yani tumbuzi.
Lakini si hata ungekula at least sahani nusu, hivyo ingekuwa sawa. Nusu.
Hapana babe, niko poa tu, endelea kula because actually nimelose appetite yangu. Nasikia tu nikiwa tu nimeshiba. So I just eat, alafu hizi zangu I guess nitaita waiter akule.
Ni sawa, ni sawa.
So you can just go ahead and just continue eating. Na unazisikiaje?
Hizi zina slap.
Ziko poa? Sijui mbona hiyo soda imekawia hivi na nilikuwa nimeitisha. Just eat, kula, kinataka upate mwili unaone ukuweka nono. Mwanaume ni mwili. So just eat.
Utani excuse kidogo dakika moja nikimbie washroom alafu nitarudi.
Okay, sasa no problem.
Sawa sawa.
Ona alafu ona kaya babe, dakika tu moja. Nilikuwa nauliza unaweza nisaidia simu yako nibaki hapa nikicheza game ndio nisiboeke haki. Juu yangu imeisha moto.
Simu yangu?
Please nisaidie tu nibaki hapa nikicheza game. I hope iko na game ya Snake. Please. Please Kayang, please. Ama there's something you're hiding kwa hiyo simu yako.
Ah, hapana, hapana.
Okay, nisaidie tu na kidogo yake. Sasa. I hope uko na game ya Snake.
Iko nayo.
Okay.
You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man. Yeah! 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 Yeah!
God have mercy upon us.
Jesus! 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 Jesus!
God have mercy upon us.
Eh? Wait, wait, wait. Kwani chakula imeenda wapi? Si nimeacha chakula hapa. Hata wewe huko umekula. Chakula imeenda wapi?
Okay babe, what has happened? Imagine kumekuja hapa madam fulani akiwa na watoto watatu. Akakuja akaanza kulia akiniambia ati sijui hajakula for 3 days, so nimsaidie na chakula. Ameniambia hata nyumba yake imefungiwa. So mi kama Msamaria mwema nikaona juu tulikuwa already tushakula, nimpatie tu hizo chakula akule.
Oh, so umedecide tu kuwapea hivyo chakula?
And nimedecide tu niwapatie, but don't mind, I can just call the waiter alete chakula zingine hapa. Waiter!
Ah, ni sawa, ni sawa. Usiite waiter, ni sawa.
Uko sawa?
Kama umedecide kuwapea ni sawa. That is very good of you. I'm sure God is going to reward you generously for your kindness.
Amen, hallelujah, amen. Ribishikiti la bala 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 ya sera baya. Pola yala.
Jesu!
Hallelujah. Ramapeya. Oh. Hallelujah.
Jesus.
You speak in tongues?
Yeah, I speak in tongues because I'm born again.
You're born again?
Yes.
Even me, I'm born again.
What? You mean you are born again, Umakoka?
Yes. Christ is the Lord of my life.
Oh my God, Gayaki, thank you, Lord, for blessing me with a man who's born again.
Amen.
Naki, I'm hata sijui niseme nini.
Wow.
Wow.
I'm so lucky to have a woman like you.
Also, me, I'm also lucky to have such kind of a man like you. Actually, nitachange jina yangu nikuwe najiita Lucky Dube.
Continue.
Vero Lucky Dube because I'm so lucky.
Okay, ni sawa.
Nikaa kuna mtu anakupigia.
Nikaa dakika moja. Hello. Nilikuwa nimetoka. Wacha nikuje. Dakika moja. Utani excuse kidogo, kuna phone call nimepokea ya kazini, so wacha nirudi huko.
Okay, sawa sawa.
Sawa? Sawa.
Ona, alafu okay, and before you leave, babe, I just wanted to let you know that I'm really grateful. Thank you for sacrificing your time. Ukakubali kukuja out na mimi. I really don't take that time for granted. Na kusema ukweli, I've really enjoyed a lot.
Okay, I've also enjoyed, lakini ni ka emergency, so wacha nichomoke.
Okay, sasa nimeelewa.
Sawa.
Okay, sir, but before uende Kayang, I'm going to send you 50,000 because of sacrificing your time kukubali kuja to spend time na wewe.
Ah, hapana, you don't have to do that. Ni sawa, hii lunch hata imekuwa enough. Sio lazima ufanye hivyo.
Hapana, I insist. I insist. I must send you 50,000. Babe, remember what I told you? I told you that the moment akubali kunidate, I'm going to pay for each and every moment that you're going to spend together. Sawa sawa?
Okay, ni sawa.
Okay?
If you insist ni sawa.
Okay, sawa sawa basi.
Okay, wacha nikimbie.
Sir, no problem.
Okay, thank you.
Okay, take care of yourself.
Okay, wacha niende.
I love you, Kayang. And make sure you take an Uber. Usipande motorcycle.
Sawa.
Mimi ndio nitalipa. Aki ya kaka Yanka na nimalizanga.
Hiki mwanaume na kuanga nimekichukia. Kikajua venye nakichukia angejaribu kuja hapa kaa na mimi hapa. Kwende huko.
Buda, Buda. Cheki tu hizi picha walai. Nimekwambia siwezi kuangusha, cheki venye ni kali.
Kazi safi. Ah, kazi safi. Kazi safi. Hizi sasa lazima ndatumie girlfriend yake. Lazima nitumie girlfriend yake. Ah, hii ndo anao nimeharibu. Hiyo relationship ndio nimeharibu.
Buda, kwani ulichukua namba yake?
Namba yake si nilichukua.
Walai.
Unaona ile time yenye alikuwa anaenda choo nikamwomba simu. Kwa dhambi nilimwomba simu.
Walai.
Unaona ile time yenye alitoka akienda choo? Si nilimwambia niache simu. So hapo ndo nilitoa namba ya girlfriend yake.
Akili msee.
Akili, akili.
Akili. Ai.
Ai! Alafu acha nikwambie, huyo msichana nakwambia atakuwa wangu by force, by fire.
By force, by fire.
By fire. Walai. Aje una nimemuwai. Ai Bobby, unaniangaliaje na wewe? Kwani umeanza kunitamani na mimi ni ndume? Acha ufala, wewe unaniangalia aje?
Cha ujinga wewe.
Wewe kwani umeanza Eli twende, nimekubebea kuku, nimerusha hapa ndani kuku tushie.
Acha ujinga.
Ai, nakwambia leo michoni imekuwa hatari.
Twende.
Hello? Hope you are doing fine. Knowing my name is not important at the moment. I just wanted to pass important message to you concerning the cheater you are supposed to marry. I'm calling him a cheater because he's cheating on you. Check the pictures that I've sent to you on WhatsApp.
The lady spending time with your husband, she normally visits him at his workplace each and every day at 3 p.m. In order to prove to you that whatever I am telling you is true, visit him tomorrow at his shop at 3 p.m. You will see it yourself. Yours faithful, Msamaria Mwema.
To be honest, babe, kusema ukweli, I just want to spend the rest of my life with you.
I also want to spend the rest of my life with you, and you're free to do so because you're mine and I am yours.
Really?
In fact, nilikuwa nafikiria we should take a trip, maybe a holiday vacation hivi, tuende place kama Mombasa ama tuende place kama Zanzibar.
Mombasa. Zanzibar, actually, I guess Zanzibar can work for us.
Zanzibar inaweza kuwa poa sana so that we can spend some quality time together.
Yeah, tujibambe.
I can get to know you, you can get to know me.
Tujuane.
Tujuane.
Yeah.
Alafu tukimaliza hapo, we can now go kwa ma islands, unaona?
Yeah.
Place kama Bermuda hivi.
Bermuda? Babe, though unajua Bermuda?
Bermuda ni kuzuri.
I hope kunanyesha.
Kunanyesha.
Juu najua nataka tuende out pali kunanyesha juu hii relationship yetu juu ndio tumeanza kudate, at least inyeshewe igrow. Si ndio?
Igrow.
I guess itakuwa
Itakuwa poa.
Babe, kuna customer.
Ah, wewe achana na customers, unaweza ngojea, si tunaongea.
But babe, you know hatuwezi endelea kuongea customer akiwa hapa juu hizi ni vitu personal.
Sasa customer
Basi mwambie ende ama at least ufunge mlango basi tubaki wawili.
wanatuharibia. Na Nancy.
How can you do this to me?
I'm sorry.
At you are sorry babe, mbona namwambia pole?
Yani all this time you've been playing with my feelings.
No, I've not been playing with your feelings. Okay, Nini, okay, what has happened? I can explain.
Explain what? Nimesikia ukimwambia venye sijui wewe ni wake and that you want to go with her to Mombasa so that you can spend quality time with her.
Weka kasichana kadhigiriri. Hebu toa ujinga hapa. Unasikia? Toa hiyo ufupi yako hapa. Sasa iwe ni kaa sim card ushakuwa replaced. Mimi ndio niko. Your man is now my man.
Sikize, hebu nyamazisha kile kimdomo kyako, hata za kuongelesha unasikia?
Si mimi umeongelesha lakini umeongelesha mtu wangu. Sawa sawa, now we are one. Ukimwongelesha ni kama umeniongelesha. Ama ni aje babe?
I think ushasema everything, so mimi hakuna kitu kingine naweza ongezea. Hakuna.
Aki babe, please don't do this to me.
Wewe kwenda. Toa ujinga hapa.
Yaani babe nasikumarisha hivi na hata huwezi fanya kitu.
Na hata naweza kupiga.
Sawa, naweza hata kupiga, naweza kutwanga.
Babe, do something. Babe, say something.
Ah, hapana, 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 usimpige, usimpige, usimpige.
Say something, babe. Siwezi fanya hivi mbele yako.
Wanatafanya hivyo nyuma yako.
Ah, usimpige. Nancy, wacha nikwambie ukweli, sawa? Kama ungekuwa mtu special ama mtu na value, ningekutetea. But since you are a nobody, you are a no one, nonsense. In fact, mi hata sijui wewe ulitoka wapi, sijui kama ulizaliwa ama ulitemwa ama sijui nini.
Nothing. Aka obvious kaliokotwa.
Mi siwezi kukutetea, mi hakuna kitu naweza sema. So I just think you should leave. Sawa, utoke uende.
Toka.
Because no one loves you, no one cares for you. Umesikia? Because you are no one, you are a nobody.
Toka hapa. Nothing.
Na ukitoka, by the way, uende udandie gari ya takataka ikupeleke your home where you belong, kwa dump site. Umesikia?
Ama tende atupo tu kwa dustbin.
Atupo huko hivyo mahali anafaa. In fact, ukitoka huko nje, don't go looking for love because I'm sure love is not looking for you.
Nani hata anaweza mpenda?
In fact, hata wenye wamempenda si ni kumhurumia wanamhurumia.
Nani anapenda kitu kai?
Hata familia yako I'm sure inakuhurumia tu juu mko related. Kama sio hivyo hakuna mtu angekupenda. So please toka.
Nilisikia ukisema ni charity love.
Huyu ni charity love ndio anaoneo. Unajiangalia ngadi kwa kioo ama ukijiangalianga unaonanga hora.
Anajiangaliaje kwa kio? Ako na uso ngumu akijiangalia kwa kio, kio ina crack.
Aizi.
Toka hapa.
Ake hujamwambia ukweli lakini umemwambia ukweli.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli. Toka hapa.
Hata hakuna story tunakwambia. Toka!
Kwani anangoja nini?
Mimi sijui, si uende.
Ona baby girl, ati baby girl, shosho girl, toka hapa.
Ama ni mfupi sauti haifiki huko chini, tunakwambia uende.
Toka. Kai. Ama nikapulize.
Let me remind you of something. This is not your shop. This is my shop. And if there's someone who is supposed to get out of this shop, ni wewe. Kama sivyo, unipatie pesa zote nilitumia kufungua hii duka.
Okay. Kama ni pesa unataka ndio uende, pesa nitakupatia sawa sawa. Nitakupatia pesa zote zenye ulitumia kama capital ndio ufungue hii duka. Okay? Babe, alitumia kama pesa ngapi hivi kukufungulia hii duka?
Aliniambia ni kama 200,000. Ah, wewe niambia 200,000.
250,000. 250,000. Naweza kuletea hata documents uangalie.
Sasa basi, babe relax. Nitampatia around 300,000 ya tuache hapa.
Ai, 300 ni ya nini na ni 200?
Babe relax, I got you. Niko na pesa mingi, matumizi ndio shida, sawa sawa. I got you. So, baby girl, oh sorry, I mean shosho girl. Tunatuma kwa namba gani? Ama account number? Aha.
037 11 7000.
037 11 7. Okay. Nikutumia hadi za kutoa ama uko sawa?
Unaweza tuma.
Ah, babe, si unisaidie kufinya okay ndio ziende because we do everything together.
God have mercy upon us.
Kwangu zishaenda. You can confirm kwa simu yako kazi imefika. Iko sawa? Na sasa utoke uende, unangoja nini? Toka uende, nishakupatia kinywa kwanza. Si utoke uende, unasimama nini hapa hivi?
Enda, ishia. Si umetumia za kutoa, jitoe.
Enda na huko, muangalie mayai boilo wewe.
Takataka. By the way, hata kananuka hiyo mayai. Kwani ulisikia hiyo mayai ikinuka akiingia?
Kanafana mayai boilo ndio maana kaugongwa na maisha.
Kana gongango kana katu. Kai sasa huyu.
Tembeza. Na babe nikuulize, where did you get the audacity ya kudate kamtu kako?
Mimi hata sijui, nafikiri tu ni shetani alinitemea mate bahati mbaya.
Hiyo ni shetani ama hata alikuroga because hamraim.
Ah. Nilitupa mbao.
Hamraim hapo ulitupa chuani hata si mbao. Anyway babe, nikuulize, tulikuwa tunaongelea kuhusu
Walai. Oh, nilikuwa nakwambia tunafaa kuenda hizo places zina kama island.
Oh, okay, island.
Unaona place kama Bermuda, place kama Bahamas.
Baham, ebu ngoja babe. Allow me to request kuku tukule. Acha nipige simu Kenchic nitishe kuku juu kamefanya appetite yangu na feel ni kama nasikia tu kukula.
Oh.
Jana nimeongea sana.
Sawa, kakuku kataweza.
Okay.
Wacha kakuku kae.
Hello Kenchic. Ezianguke kuku 7 hapa.
Nikuulize, how is your father by the way?
Ako fine. Ulete kujam.
Ako sio ati kujamu, unajua kama kuna mtu ni kama alikuwa hanipendi kwenyu ni babako. Alikuwa anaonekana kuja kumuibia the only daughter.
Now you got me.
I know. Ni mamako tu alikuwa ananipenda by the way.
I know.
But ni sawa. I think mali tumetoka imekuwa Mungu juu we've been through a lot, imekuwa mambo nyingi sana. But I thank God that now we're in the final stages, unaona?
Pia mimi yenyewe haijakuwa rahisi babe.
Hai.
Hawa watu wanafanya nini pamoja na wali break up jana? Kwani wali break up nusu? Hai, what's going on? Wacha niende nikavae nguo za mrembo alafu nirudi.
Kweli, kweli. Tuseme tu ni by God's grace.
Kai Mungu wewe.
Unajua kufika hapa hadi ni Mungu, ni Mungu tu.
I know. Anyway, nimekuja nifanye ile kitu tena.
Ile kitu ama ile kitu?
I mean kucha zimemea.
Oh. Okay, yenyewe zinameanga usiku kucha.
I know, eh?
Okay, fanya hivi twende nikushughulikie basi.
Ay, sawa.
So, mimi naona
Mimi unakuanga mfani.
Ni venye you are my long lost rib na tangu nikupate lazima nikuvunje mbavu.
Ah, surely.
Wewe, we, can somebody explain to me what the hell is happening here? Eh? I'm saying, can somebody explain to me what the hell is going on here? Unafanya nini na huyu msichana break up? Si wewe ndio unauliza unafanya nini na hiki kisichana na mli break up nakyo?
Wewe niachilie, niachilie wewe.
Unafanya nini na huyu msichana?
We, hebu achana eh, hebu achana eh. Na wacha nikwambie, for your information, I am tired of your games. Umesikia? I am tired of your games.
My games gani hizo?
Unajifanya hujui? Eh? Tunajua, sisi tunajua. Tunajua wewe ni mwanaume. Wacha nikwambie. Ule mwanaume mlikuja naye hapa akajifanya ati sijui ni bodyguard wako, alikuja na akaniambia everything. And by everything I mean everything.
Kuna msichana tulikuja naye hapa 2 hours ago na akakwambia kwamba anakutaka and she is willing to pay you a monthly salary ukimkubali.
Kama ni yeye amekutuma, eh? Enda umwambie I am not interested. Urudi mahali umetoka umwambie I am not interested.
Si yeye amenituma.
Na kama hajakutuma basi unafanya nini hapa? Eh? I have a business to run. Unafanya nini hapa? Sema kenye unataka.
Yeah, I can see you have a business to run, but I'm here to tell you that that lady is a man. And he's pretending to be a lady so that he can ruin your relationship with that lady that you're willing to marry.
Ati is a man. Enda umwambie no weapon fashioned against my relationship shall prosper. In fact, every tongue raised against my relationship in judgment shall be condemned. Isaiah 54:17. Rudi umwambie hata faulu. Umesikia?
Brother, ni kama uelewi. Are you willing to make a lot of money? And I mean a lot of it.
Obvious, nani hawezi taka ku make pesa?
Good, good. For now, you're going to pretend that you're interested in her so that we make a lot of money. And brother, I promise you, you're going to make a lot of it.
Sasa mimi kujifanya niko interested na yeye inatusaidiaje kutengeneza pesa?
Buda, ni kama uelewi. Ametenga 1 million Kenyan shillings for the ruining of your relationship. In short, hizo pesa zote amekuwa akikutumia ni investment amemake. Sawa. Hizo magari umekuwa ukimuona nazo ni mimi namkombolesha akuje nazo hapa. So ukimkataa unaharibu biashara. Una get? So brother, if you are willing to make a lot of money, brother, and I mean a lot of money, you have to pretend that you're interested in her. Sawa? And a win is a win. By the end of the day, unaweza tumia hizo pesa kuboost harusi yako. Think.
So, after aniambie kila kitu, I decided to come and share with my lovely soon to be wife. Na tukaona ni a very good idea ya kupata pesa ya harusi yetu.
Yaani time yote mlikuwa mnajua mimi ni ndume.
Yeah.
Tulikuwa tunajua.
Hey. Hey.
In fact, mimi nilikuwa tu nataka pesa yako.
By the way.
Na hiyo pesa yako by the way imetusaidia sana. It has gone a very long way in preparations za harusi yetu. In fact, hey, we ni kaa sponsor wa harusi yetu. Tumefurahi sana. I'm very grateful. Asante sana. Umefanya kazi poa sana.
Sana.
Akiniambieni ni kuota naota, akiniamsheni.
Oh, si kuota unaota. By the way.
Nimwagilie maji niamke haki.
Thank you so much for sponsoring our wedding. Tunaye sponsor, sponsor, tunaye sponsor wa harusi yetu, tunaye sponsor, sponsor, tunaye sponsor wa harusi yetu.
Wa harusi yetu.
Thanks.
In fact babe, mimi naona siku ya harusi tumpe kiti pale pale mbele na maguest of honor wengine, si ndio? Hapo juu ka sponsor huwezi kosa kiti.
By the way.
Unafaa kupewa one of kiti za heshima huko hivyo mbele. Ama unaonaje?
Kweli.
Alafu pia anaweza tuongeza pesa ya honeymoon. Hatuna pesa ya honeymoon.
Imagine. Kwa ile tu namba eh?
Tunaye sponsor.
Ah, sponsor, tunaye sponsor wa harusi yetu, tunaye sponsor, ah, sponsor, tunaye sponsor wa harusi yetu.
Wa harusi yetu. Yetu.
Thanks. Ati, excuse me, hebu tell me what is happening.
Alafu anakuja hapa anajifanya ati macho yake, ati macho yangu ni chongo, nikiangalia hivi naona hivi, naona hivi, naona hivi. Ati ni kaa kimbuzi.
Hiyo ni kali tu mwana Mungu.